Hamjambo tena. Leo ni siku kubwa kwa watu wa Kabras, na mimi ningependa kuwaomba, hii kura sio kura ya Seth Panyako, hii ni kura kati ya Faruk na Khalwale, kati ya Faruk na Natembeya, kati ya Faruk na Panyako. Na tusipopiga kura vile tunaweza, hatutaheshimiwa hata siku moja. Sababu unaona hakuna heshima katika hii mkoa ya Western kuwa wakati tumekuwa na kifo cha Cheptum kule Baringo, ile walifanya walichukua mke wake wakamfanya ni waziri. Wakati tumekuwa na kifo ya Were kule Homa Bay, mtoto yake amechukuliwa amesimama kiti. Lakini wakati tuko na kifo hapa Western, wanaomboleza, wanaweza shilingi 1000, wamewacha mjane wa marehemu saa hizi hajapewa kazi. Watoto wa marehemu hawajapewa kazi. Tuna mwalimu wa Bungoma High School ule walimdanganya akawacha kazi, wakasema watakuja kumpea tiketi ya UDA. Alifariki kwa sababu ya pressure. Wamempea kazi. Na mimi naambia watu wa Kabras, ningeomba nyinyi msimame na hao viongozi ili waweze kubadilisha maisha yenu. Sababu ukitembea hapa ndani barabara ni mbaya, si ndio? Watu hawana pesa. Lakini shida ni kuwa pesa inakuja lakini inaibiwa. Na mimi ningependa kuwaomba, tuko na ndugu yangu Khalwale hapa. Khalwale amepigania haki, lakini nyinyi mnachukua waizi mnaweka kwa ofisi, mnaambia Khalwale watetee. Ningeomba 2027 hapana weka waizi kwa ofisi, weka Khalwale kwa ofisi ili msikuwe na mtu ya kuwatetea. Ule mtu anaweza kuchukua pesa yenu aifanyie kwa njia ile inahitajika. Mtasimama na Khalwale? Mtasimama na Khalwale? Msiweke mtu mwizi katika ofisi tena. Na mimi ningeomba, tuko na gavana wa Trans Nzoia, amejitolea, amesimama kama anataka kusimama 2027 kama rais wa Kenya. Mtasimama na yeye? Waluhya tunatosha? Waluhya tunatosha? Mtu asiwadanganye kuwa sisi hatutoshi. Saa hizi Waluhya, ukienda Eldoret tuko 100,000. Ukienda Nakuru tuko 40,000. Ukienda Nairobi tuko karibu milioni 1. So mimi naambia watu wa Kabras, baada ya hii kura nataka mtembeze jina ya Khalwale, mtembeze jina George Natembeya, ili wakati ya 2027 hakuna sisi kuzumbukana, mtu wache tutafute kura nje na hapa nyinyi wenyewe mfanye kazi. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu.